Amen. Oh, haleluya. Tumekuwa na ibada njema sana kama unaweza kuona ibada hiyo iliyokuwa inaendelea mahali hapa, jinsi Mungu ametenda makuu. Huyu atajitambulisha, amekuja hapa kwa mara ya kwanza. Kwanza kilichomleta alikuwa anaumwa, Yesu akampona kwa ibada ya leo, lakini ilikuwa anafanya huduma utaona jinsi Mungu alikuwa amemhudumia. Alikuwa na nikamtabiria kwamba alitelekezwa na mume wake, na kweli akathibitisha kwamba alitelekezwa na mume wake, wala simu wala kupigiwa simu wala kutafutwa. Lakini ibada ilipoisha tu akakuta miss call ya mume wake ambaye hajawahi kumpigia zaidi ya miss call mbili. Na alipomaliza ibada mume wake akampigia, wakaongea, sasa akampigia tena mpaka sasa mawasiliano yamerudi baada tu ya ibada kubwa tuliyokuwa nao leo mahali hapa. Ache mwenyewe ashuhudie. Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Judith Christopher, natokea Machimbo.
Machimbo. Kwanza ulikuja unaumwa, sasa hivi unasikiaje?
Nilikuja nauma, lakini sasa hivi afadhali.
Ulikuwa naumwa, mwili ulikuwa unasikiaje?
Mwili nilikuwa naona kama unachoma,
Lakini sasa hivi sasa ilikuwaje?
sijambo.
Mume wako alifanyili, ilikuwaje? Mume wako ulikuwa mahusiano hakuna kabisa, alikuacha, ilikuwaje?
Kulikuwa hakuna mahusiano, aliniacha pia mwenyewe alinitamkia kwamba hanihitaji tena,
Amtafutani kabisa, wala kwa message wala kwa simu,
wala kwa message wala kwa simu, hajawahi.
hajawahi kukupigia. Lakini ulipomaliza kwanza, ulipokuja kwa ibada nikakwambia naona umetelekezwa, lakini baada ya ibada hii nini kimetokea?
Baada ya ibada hii nini, yale maombi yale ya kuwasha kwa simu yale,
Nilivyosema tuwainue simu juu.
inue simu. Kwa mimi nikainua simu yangu, nikainua juu, kaombea, kaombea, kisha ukamaliza, nikakaa kidogo, nikaona miss call, ila yani sikupokea kwa sababu nilikuwa wakati wa maombi. Nilikuta miss call mbili. Nilikuta miss call mbili. Kwa hiyo mimi sikupokea wakati ule, wakati wa maombi. Kwa hiyo kukaa tena kidogo pale, akapiga tena nikapokea. Kupokea nikamsikiliza, ameniambia wewe uko wapi? Mimi nikamwambia mimi niko huku ndo katika ibada huku Machimbo. Akasema upo na nani? Mimi nikamwambia niko na ndugu zangu. Haya basi ombewa. Nikamwambia haya asante. Nikakaa nikamsikilizia, akaona kimya, huyu mtu aongei, akakata simu mwenyewe. Kwa hiyo ndo mpaka hivi
Baada tu ya ibada hii hajawahi kukutafuta kwa kipindi chote.
hakuwahi kunitafuta.
Lakini leo baada ya maombi umeanza kuongea.
Baada ya maombi ndo kama hivi kanipigia simu,
Unaweza kueleza nini kwa watazamaji ambao wana shida kama yako, wanahangaika kwa waganga, wanahangaika sehemu mbalimbali, una jambo gani ya kuwaeleza?
nilikuwa ninaambia msiwaamini waganga, natakiwa imani izidi, kisha Mungu atawatendea. Hakuna kwa Mungu ambalo linashindikana, kila jambo kwa Mungu linawezekana, sio kiamini.
Amen. Mungu awabariki. Jinsi umesikia imetokea leo leo katika kongamano la urejesho. Na wewe karibu kwenye kongamano la urejesho, kilichoibiwa inarejeshwa na ndoa inarejeshwa. Mungu akubariki.